Okay, fine.
Yeah, ikiwa ndio usiku wa leo albamu ya Lady Jaydee ikiwa hapa London na anaizindua Serena Hotel. Lady Jaydee mwenyewe ndo huyu hapa naye amefika. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mambo yote vile ambavyo yapo, lakini moja kati ya hiyo kubwa sasa tupate kumhoji dada Lady Jaydee kwa sababu leo ndio usiku wake wa kuja kuzindua na kuweza kutimiza miaka 20 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, ikiwa yeye ni mmoja kati ya msanii mkubwa wa kike na mwenye heshima kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasubiria na nadhani utavisikia yeye mwenyewe ataweza kuvizungumzia hapa kwamba bwana dada Lady Jaydee.
Huko kwa hiyo ndio
Bwana
Lady Jaydee, albamu yako ina ngoma 20, ngoma 20 zote tunaenda kuziona leo ukiziperform au
nyewe wenyewe mnajua kabisa kwamba mkiwa mnaangalia nyimbo ambazo hamzijui hamwezi kuelewa. Kwa hiyo hapa DJ anaendelea kupiga kabla performance haijaanza. Kwa hiyo huu ndio muda ambao mnatakiwa kusikiliza nyimbo zote mpya zilizomo.
Miaka 20 kwenye game leo umetimiza, yani takriban miaka 20. Umeweza vipi kustahimili kwenye game ukiwa kama mwanamke ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wengine?
Ni mapenzi na kazi. Mapenzi na kazi, kuiheshimu kazi pia na kuifanya kwa moyo mkunjufu kabisa.
Jide, tumeshuhudia kuna nyimbo inaitwa Chorus.
You are out of words. Unaogopa eh?
Jide, kuna nyimbo inaitwa Chorus ambayo tulipata nafasi kidogo ya kuisikiliza siku ambao ulikuwa na press conference na waandishi wa habari. Na niweze kusema kwamba wewe ndio king of chorus kwa upande wa wanawake, queen of chorus.
Queen.
Queen of chorus. Kuna kweli juu hilo?
Kama mmenitunuku hamna mtu ambaye anakataa cheo. Nashukuru, asante sana.
Kwa kipindi chote cha miaka 20 leo tunajua umekuja kuzindua albamu yako nyingine. Unaweza ukizungumziaje kwanza industry ya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi chote hicho?
Industry imekuwa, wasanii wameongezeka na tunafurahia muziki zaidi. Na ladha zinabadilika kila miaka inavyozidi kwenda, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru na kufurahia pia.
Utofauti ambao wanakuja nao sasa Jide, tutegemee nini kwenye albamu yake mpya?
Okay, siwezi kuwaambia watu wategemee nini, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba wa enjoy nitakachowapatia kwa sababu ni zawadi kwao.
Unajua kwamba una marafiki
Sana kunaweza kukupatia disappointment.
Unajua una marafiki ambao mliwahi kushirikiana zamani wakiwemo kama kina Profesa, wakina EY na wasanii wengi. Tutegemee kwenye albamu hii kuona wale wakiwepo humu katika albamu ambayo unakuja kuitambulisha leo?
Hapana, wala hawamo kabisa wote uliowataja, kwa sababu kama tayari mlishawaona nyuma, hawawezi kuwa nashirikiana na wasanii hao hao kila siku. Wapo wasanii wengine pia, kwa hiyo na wenyewe inabidi nishirikiane nao.
Na vipi kuhusu hawa kizazi kipya sasa ambao labda kuna support yote ambao umejaribu kuwaingiza kwenye albamu yako?
Kuwaingiza kwenye albamu yangu sio support. Wanaweza wakaingia na isiwe kitu.
Lakini wapo.
Kwa hiyo support ni kwamba unafanya kazi nao vipi. Yeah.
Tumemwona Baisa kwenye albamu yako, Domokaya na Papi Kojo. Kuna ugumu gani ambao ulipitia kipindi unafanya nao kazi?
Hamna ugumu wote kwa sababu watu wote wako poa na mimi. Wote
Kwa upande wa upcoming artist katika hii album labda yuko yupi na yupi?
Hakuna upcoming artist kwenye hii album.
Na katika ngoma zako tunaona ile Chaka Chaka Dindindi, moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana sana, one of the kwenye hii album yako mpya.
Good Vibes. Unaitwa Good Vibes. Nashukuru kama watu wanaupenda na wameupokea. Nashukuru sana.
Vipi kwa performance ya leo tutakuwa?
Definitely.
Tunaenda sasa kwenye siku ya Valentine Day. Tulitegemea wengi sana kuona leo Lady Jaydee ataingia hapa akiwa ameshikwa mkono na shemeji yetu. Hilo vipi?
Siwezi kumweka mtu yote hadharani. Nishazungumza kama mahusiano yangu ni yangu private. Yuko ndani huko lakini hamwezi hata kujua ni nani.
Vipi kuhusu lebo yako?
Sina lebo. Wala sitegemei kuwa nayo.
Lady Jaydee Entertainment.
Sina lebo, sijawahi kuwa na lebo.
Umekuuliza maswali yote, mimi nataka kuuliza swali moja. Mimi leo naona umependeza, yani umeonekana muonekano wako wa kipekee sana. Leo nani alikuvalisha au labda umejidesign wewe mwenyewe ama ni vipi?
Anaitwa Taslim Bulbulia.
Wow, mimi nimekupendeza sana.
Asante, nashukuru. Asante.
Okay, kingine pia ni muhimu, tumeona baadhi ya wasanii wengi wanakuwa na watu nyuma, na maanisha bodyguards. Kwa Lady Jaydee tunaona miaka yote yani yeye anafanya kazi yake kama yeye, hana bodyguard, hana nini. Labda hii inadhihirisha nini hasa katika muziki wako?
Unajua hata maisha tunavyoishi tunatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ni utaratibu tu anaojipangia. Mwingine anaamua kwamba maisha yake anataka aishi hivi na mwingine anaamua maisha yake anataka hivi. Mimi maisha yangu napenda kuwa peke yangu. Yaani sipendi watu kunijalia sana. Kwa hiyo nahisi amani tu kwa hivi. Na kwa sababu sioni kama siko salama, niko okay.
Tunaona masta wengi ambao wamefanikiwa huwa wanawashika mikono wasanii wachanga ambao wanakuja kwenye game. Je, tutegemee na wewe utakuwa na lebo yako hivi soon?
Ah, jamani. I say.
Bwana.
Huwezi kusurprise kitu afu mkafanya pamoja kama vile. Kwa hiyo show zote wasanii huwa wanapanga namna ya kufanya show zao.
JD anatumia shilingi ngapi kwenye urembo wake, nywele, nguo?
Unajua wasanii huwa tuna advantage moja. Mtu anaweza kaona umevaa vitu vya gharama akafikiri labda umetumia pesa nyingi sana, lakini mara nyingi ni kwamba wasanii huwa ni watu ambao tunapewa vitu vingi sana bure. Kwa sababu mtu anaweza akakupa nywele ili umtangaze, akakupa nguo ili umtangaze. Unaweza kukuta hapa kuanzia juu mpaka chini naanza kutaja maduka tu. Kila kitu nimevaa bure. Kwa hiyo si lazima kila kitu niwe nimelipia. Na hicho ndio watu ambacho mara nyingi pia wanakuwa wanadanganywa. Kwa sababu wasanii sisi bwana huwa tunapewa vitu vya bure. Hata ukiniona nimefika sehemu niko zangu hoteli 5 star huko nakula, nimeitwa na post, mwenzako niko kazini.
Kwa asilimia kubwa tukimwona Jide tujue ni ofa na kweli.
Yeah. Oh, fatu.
Sawa, kuna swali hapa kutoka kwa shabiki yako kwa sababu AyoTV tuko live. Kuna shabiki yako anaitwa Daudi Person ameuliza hivi, hivi wimbo uliotoa hivi majuzi wa dudu dudu unamaanisha nini?
Ah, okay, wimbo unaitwa Good Vibes. Good Vibes ni kitu cha kujisikia vizuri tu. Kwa hiyo ni wimbo wa kufurahi, wimbo wa kudance. Sio kwamba una maana ya message yoyote, ni kusherehekea dance zote za Kiafrika ambazo mtu anaweza akazicheza. Ni wimbo wa kucheza tu.
JD, kuna wakati unapiga pia nyimbo ambazo zimeweka katika mfumo fulani hivi wa reggae na ukishirikiana pia na mdogo wako mfano Dabu Mtanzania, pengine wakati ule wakati unakuwa unaimba unakuwa na vibe namna gani katika kuamshaamsha vibe inakuwa?
Ah, okay. Mwanamuziki unajua anaweza akafanya muziki wowote. Naweza nikafanya reggae, naweza nikafanya jazz, naweza nikafanya afropop kama ambayo nafanya. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuja wakati uko studio au umepata hisia na idea kitu fulani unafanya. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya muziki wa aina nyingi sana, ikiwa tu muziki wa aina hiyo naupenda.
Jide, umeanza mziki kipindi hamna mitandao ya kijamii, naamini hivyo. Sasa hivi unaenda kufanya mziki, mitandao ya kijamii ipo. Labda mitandao ya kijamii na imechangia kukuza mziki au inachangia kubomoa mziki? Hilo la kwanza, lakini la pili, ulikuwa na Nyumbani Lounge, lakini pia ulikuwa na Jack Record kama kitu kama sijasahau vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinachangia kuwapa Watanzania wenzio ajira. Sasa hivi hauna. Upo kwenye mpango wa kuinvest sehemu nyingine ili kuwapatia Watanzania wengine ajira kwa kipato hicho ambacho unajipatia kupitia mziki wako.
Okay, unajua biashara yoyote unayoifanya lazima iwe inakulipa ili ajira pia uweze kuwalipa watu mishahara. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi tu kwa kutafuta sifa eti usema kwa sababu nitaajiri watu. Alafu ukishindwa kuwalipa mishahara waende tena kukutoa magazetini kwa umeshindwa kuwalipa mishahara. Alafu mitandao inasaidia kwa kiasi kikubwa, ndio ulichouliza sasa hivi, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza tu yeye mwenyewe akaposti vitu vyake na watu wengine wakapata kuona. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantages, lakini kwa kiasi kikubwa pia imesaidia.
JD tunajua anatoka kanda maalum. Na kuna wengine huwa wako proud kabisa kusema bana, mimi ndio mtu fulani wa kwanza kuimba kitu fulani kutoka sehemu fulani. Natamani kusikia na wewe ukizungumza hata maneno mawili matatu ya kikanda maalum, japo ukitambulisha hata albamu yako.
Yaani unataka niongee kilugha?
Nipe maneno
Ozomilie.
au ukitambulisha albamu. Mimi
Ah, siwezi, yani kwa sababu sijui kiivo.
okay, sawa.
Hiyo Kizomi ndio lugha gani? Lady Jaydee, ni kipindi gani ambacho ulipitia nzito sana kwenye career yako ya muziki? Pia wasanii wa zamani mlikuwa muamini katika kiki, unahisi kwa nini dunia ya leo wanaamini sana katika kiki?
Okay, muziki wa zamani ulikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza tu muziki. Na tulivyoanza sisi Bongo Flava ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kiki kwa sababu muziki wenyewe tu tayari ulikuwa ni kiki tosha. Lakini pia biashara huwa inaenda inabadilika na kila siku huwezi kufanya kitu kwa namna ile ile. Kwa hiyo waliokuja sasa hivi nao wamekuja na mbinu nyingine nayo mpya ya kibiashara. Kila mmoja anajaribu kufanya biashara yake iwe nzuri. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuheshimu kazi ya kila mtu kwa namna anayofanya, ili mradi tu haijakukwaza au haijavunja sheria ya nchi.
Mimi na swali lingine.
Baadhi ya wasanii ambao mmekuwa muda mrefu kwenye game mnatumia labda umaarufu wenu kuingia katika siasa. Wewe una mpango wote kuingia kwenye siasa?
Hapana, siasa sio kitu changu wala sitaingia huko.